Tuendelee kuwashajihisha wananchi, jamii ijitolee, iwe imara kwenye ushahidi.
Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah amesema jamii inaweza kuendelea kubakia salama endapo itajikubalisha kutafakari kwa kina jinsi itakavyoweza kuvitafutia dawa vitendo vya udhalilishaji nchini vinavyoonekana kuathiri zaidi wanawake na watoto wadogo. Akizungumza na viongozi wa Jumuiya ya Maimamu Zanzibar JUMAZA ofisini kwake Vuga mjini Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman amesema inasikitisha kuona ongezeko la vitendo vya udhalilishaji linatisha, hasa ikitilia huzuni zaidi kuona wafanyaji wa uovu huo unahusisha pia wazee wa zaidi ya umri wa miaka 70. Aliwataka viongozi waendelee kuwahamasisha wananchi kujenga tabia ya kutoa ushahidi pale wanaposhuhudia matukio ya vitendo vya udhalilishaji. Kinyume na hatua hiyo ni sawa na kusema kwamba hakuna hatua itakayoweza kuchukuliwa na wasimamizi wa sheria.
Hakuna hatia bila ushahidi. Alafu tunalaumu serikali. Hakuna hatia bila kesi yoyote iliyokuwa haina ushahidi sio kesi. Utapoteza muda tu na kutia hasara serikali. Maana tia hasara, ataitwa pale watu, kesi inaenda, siku nyingine kesi iko Pemba, pengine hakimu atoke huku aje Pemba kwa gharama, mwisho wa siku naambiwa shahidi hakuja. Mpaka inafika muda kesi inafanyaje? Mnanielewa nikisema hivyo? Tumezoea, watu wana mazoea mabaya. Muhali, na hilo ndio tatizo letu Zanzibar. Muhali, yule mtoto wa mjomba, yule jirani yangu, yule ataniona mimi mbaya, shoga yangu kesho nikimwalika harusi hatokuja. Tukiwa wamoja sote, tuko tayari jamii kwenda kutoa ushahidi, kulifuatilia, mimi nakwambia polisi halitokwama, mahakamani halitokwama.
Akizungumzia tatizo la ongezeko la mabaa katika mitaa mbalimbali nchini, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar aliwataka wazazi na viongozi kutafakari na kufanya utafiti wa kubaini wanaoshiriki kwenye majengo hayo kama sio watoto wao.
Mashehe mnaopata nafasi ya kukaa pale kwenye mbele ya misikiti, waambieni watu.
Mapema viongozi hao wa Jumuiya ya Maimamu Zanzibar JUMAZA wamesema katika kukabiliana na mporomoko wa maadili katika jamii, wamelazimika kuanzisha chuo cha mafunzo ya ndoa kwa lengo la kurejesha hazina hiyo ya maadili. Wamesema yapo matukio mengi ya ajabu miongoni mwa jamii, hasa vijana, yanayotishia hatima mbaya ya jamii, jambo ambalo linaweza hata kuikosesha serikali kupata nguvu kazi hapo baadaye. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.